Yeah guys, welcome to Car Bazaar. Tuanze na hii Subaru. Wazungu wanaitanga Subaru, inaita Subaru. Ni aje? So, hii Subaru Forester 2012 1.49 ndio hiyo namba ya mwenye gari 1.49. Uko na hii? Usinifungulie kidogo nishani hapa ndani. Sawa. So 1.49. Very clean, iko safi sana. Iko safi sana. Oh, imefunga. Sawa. Ndio hiyo, very clean Subaru Forester. Ndio hiyo. Pata hiyo gari. Hii ni Forester mtu wangu. This is a Subaru Forester. Good condition. Ndio hiyo. Condition iko fiti. So umeona hiyo gari ni 1.49. 1.49. Angalia from front. Haya. Kutoka kwa hiyo tukuje kwa hii. Tukuje kwa hii. So hii ni gari gani? Hii ni Toyota Townace. Ah, lakini kuna mchinkwa anaangalia huko, acha ni
One minute. Nione hao majamaa. It's
sorry. So hapa kuna hii. Hii ni Legacy BH5. Sijui kama unaona Legacy BH5. Amount ni 600 na namba ni 07. Umeona? So hii
Jamaa Street.
huyu na amefunga gari zote na ameenda kuongea na wachinku huko, so I think I will just skip that. Umeona namba, so let's just go to the next one. Ama aje? Najua kushinda tukimwambia afungue. Haya, hapa kuna hii Defender. Kuna hii Defender Land Rover. Land Rover. Kuna hii Land Rover Defender. Look at that. Ndio hiyo. Ndio hii. Acha nikuonyeshe bei. Ndio hiyo bei 1.9. Unaona? 1.9 ndio hiyo Defender. Hii kumbuka kwa manual. Hii ni Defender. Hii ni Defender. Unaona? Defender. So ndio hiyo. Inakuanga gari poa. Kukwama ijui kukwama ni kusema nini? Land Rover. Cheki nini bado ni old school. This is a manual. Unaona mpaka bado iko na nini ya kusongeza manually. Because hizi ni old school. Hata mlango lazima uifunge na style. Nyuma kuna kaaje? Iko na hizi bench zenye mnaangaliana. Unajua kitambo nikigrow tulikuwa na matatu zinaangaliana. Hawa Gen Z hawawezi elewa. Wamezoea manganya. Huko ushago kwanza kulikuwa na matatu zinaangaliana. Pick up huko nyuma imegeuzwa ni matatu. So ndio hii gari. Umeona bei ni 1.9.
1.9. Hii hainanga story mingi. Unasikia mlango mpaka inaguruma kuonyesha hii ni defender. Mlango inajidefend. So hivyo ndio kuko, ndio hiyo gari nyuma. Haya, tukitoka kwa hiyo twende kwa gani? Kutoka kwa hiyo tukuje kwa hii Passo. Kuna kaPasso kako hapa kapoa sana. Kumbuka Passo inakuwa gari smart, hainanga story mingi. So hii ni ya 2018. Gari ni ya 2018, fully loaded. Toka 840 peke yake. Inatoka 840 only. Kuna push to start ignition. Fabric seats. Very clean. Gari yenyewe iko very very clean. Kuna mtu hapo nyuma, so sitamsumbua. Sitamsumbua. Oh. Nimeona nisikusumbue.
Sijui haifanyi.
Oh, sawa sawa. So unaona hii ni Passo. Very clean. Unaona? Very clean. Haina story mingi, ni gari clean, angalia ndani. Unaona? Na kumbuka wenye wanajua, Passo ni zile gari ndogo za Toyota zenye hazinanga stress. Hii si gari unanunua alafu unaanza kuwa na wasiwasi ati oh itanisumbua. Hapana. Unaichapa normal service na utaenda naye kila mahali. One good thing I like about Passo, look, it is very spacious. Legroom na headroom ziko safi sana. Headroom na legroom ziko poa sana. So hiyo ni Passo, Toyota Passo. So guys, nishakwambia nikikuja huku manze kurekodia hizi magari, fare ilipanda siku hizi. Kukuja huku kutoka Tao peke yake ni so moja, and then uchukue nduthi kuleta hadi hapa na 50. So nikikuja huku, what you can do ni unatuma kakitu bana. Namba ni 0729532980. My number is 0729532980. M-Pesa hapo kakitu, hata kama ni so mbili, so tatu, so nne, hizo ndo zinanipea fare ya next time kukuja hivi. So hiyo unaipata na 840. Hiyo unaipata na 840. Alafu hapa kuna ingine ya 880. Sasa hii ni Mazda Demio na inatoka 880, lakini ni ya 2016 na hii ni ya 20, hii Passo ni ya 2018. So 2016 ndio hiyo Mazda Demio 880. 880. Bossman, niaje? Sinaonyeshana hapo mbele kidogo. 880. Hapa tu mbele kidogo.
Hapa.
Hata usitoke, hakuna haja. Safi. So ndio hiyo gari kutoka 880 peke yake.
Tondũ nĩ mwĩrĩ no mbembe ici.
Habari zenyu?
Nzuri.
880 only. Pata hiyo gari. So kuna msako hapo ndani analala, sitamsumbua sana. Nikuonyeshe bei tena. Haya, kutoka kwa hiyo kuja kwa Subaru Forester. Subaru Forester. Subaru Forester. So ndio hii gari, alloy rims. Pia nikuonyeshe bei. Subaru Forester 2010 1.25. 1.25.
Fabric seats. Gari iko poa sana. Kuna mtu hapo, acha nisiende kumsumbua. Let me just show you the other side. Iko hivi, gari iko hivyo. So kuna watu hapo nyuma sitasumbua, but look at that, 2010, 1.25, 1.25 unapata hiyo gari. Sawa. Sawa.
Bei ya ngasi gwake ngasi ũkĩgũra mũtũngi wa 13 kg ũkahũra mwaka na.
Okay. So hiyo umeona bei yake. Haya. Kuna hii Toyota 110. Ni aje? Ni aje?
Umeaje? Poa poa.
Kuna hii Toyota 110. Toyota 110. 475. 475. Poa sana. 475 unapata hiyo gari automatic. Kuna customized leather seats. Kidogo tu. Leather seats hapo. Very clean. Gari iko very clean. Very, very clean. Very, very clean. Unaona? So kama unataka gari ya mkulima mdogo ya less than 500K, ndio hiyo gari. Ndio hiyo gari. Na hii ni automatic. You can buy this as your first car. Hizi si gari zinakusumbua, oh nini nini, hapana. Unaona mpaka na alloy rims. Alloy rims. Very clean. Acha nikuonyeshe namba tena. 475 peke yake. Haya, acha nipanguze hapo kidogo. Alafu tuendelee. Haya. Nachukua hii pia. Haya, hapa kuna hii Subaru Impreza ya 202. Subaru Impreza ya 202. Subaru Impreza ndio bei kwa 399. 399. Sijali sita kuchukua.
Iko sawa, iko sawa.
399. Automatic, unaona iko na frameless.
Okay.
Kuna fabric seats.
Unapata kuna jina.
Kidogo tu, sekunde moja.
Sasa sisi tunaenda huko kwanza tumejificha na
Fungua nyuma, fungua nyuma.
Hata hakuna haja. Alloy rims. Nyuma wananga haja sana. Bora wameona tu hapa mbele. Wanakuanga wako sawa.
Fiti fiti.
Yeah. So, ndio hiyo gari. Yeah. So, umeona, let me show you the number again. Namba ndio hiyo. 399.
Na ndio hiyo namba. So you negotiate. Slightly negotiable. Kuja kwa hii Premio. Kuna hii Premio iko hapa. Kuna hii Premio iko hapa hivi ya 207 790. Unaipata na 790. Hii unajua mwenye ako nayo? Ninyi mko na hii? Hii haijafunguliwa, so hii haijafunguliwa tuachane nayo for now. Lakini ni Premio na inatoka 790. So if interested, hiyo namba umeona. Hey, hapa magari ni mingi. Hapa magari ni mingi sana. Kuna hii Mazda CX-3. Kuna hii Mazda CX-3. Sijui kama unaona namba vizuri. Inatoka 1.6. 1.6. Iko na custom, iko na stock Mazda alloy rims. Ni aje mzito?
Poa sana.
Nionyeshane tu kidogo.
But I hope number plate u display.
Sinachukua ndani tu na round.
Mimi ni kina nani?
YouTube. Ama utaki? Unakaa ikaa uko okay with it. Utaki? Oh, sawa.
Mimi mnajiita aje, ni kampuni gani?
Mi si kampuni, mi ni YouTuber. So naonyesha na magari zinauzwa Kabaza.
Oh.
Yes. Saseni kidogo tu ni dakika moja please. Kuna hii gari. Huyo mwingine ameogopa number plate isionekane, so sijui ni gari iko na maskandal ama juu huwezi leta gari Kabaza na uogope ati number plate isionekane YouTube. So ndio hii Toyota Hiace ya 2012. Hii ni privately owned. Kama unataka gari ya matatu, kama unataka gari ya matatu ndio hii. Ndio hiyo, iko na viti already, look at that. So hii unanunua, unaweka kwa sacco, unaanza kupata do yako daily. Unaona iko very clean, very well maintained, very clean and it looks nice. This one looks nice. Wacha tuzunguke hii side ingine. Unaona? So this one looks nice. Matatu. Kama unataka matatu business ndio hii gari. Hii unaweka long distance, but iko na viti already, so hakuna viti unatengeneza zingine. No, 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 no. Hii iko na viti already na umeona imeandikwa private. Meaning hii haijafanya matatu. Hii haijafanya matatu. Viti ziko ndani. You see? You see? Unajua gari hizi za matatu unanunuanga alafu unaenda unaiweka viti. No, this one iko na viti za abiria kupanda already. So ndio iko na viti already. Kuna kagiza lakini I hope you can see. So wacha tumalizie hapo guys. I hope umeona hii unanunua unaweka kwa matatu. Unaweka kwa matatu business. Ndio hiyo, acha nikuonyesha tena. 1.49 3000 cc. Yeah, so tumalizie hapo guys. So tumalizie hapo. See you on the next video. Remember my number is 0729532980. M-Pesa number ni 0729532980. Tuma kitu hapo bana, support channel. Ndio nikuwe na morali ya kukuja huku pia next Sunday. Other than that, bye bye, take care and be blessed.